Kutokana na taarifa ya DW Deutsche Welle ya kutoka Ujerumani, taarifa ambayo nimekuwa nikiangazia kuonyesha kwamba kuna baadhi ya wagombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo wameuawa, wengine kwa kupigwa risasi, wengine wameshambuliwa na mapanga. Ni matukio ambayo yametokea maeneo mbalimbali. Sasa niliahidi kuchungua taarifa hiyo na kuingia maktaba ya kijasusi kutoka idara ya majasusi wa mbinguni, nione walizungumza nini kabla ya mambo haya kutokea, kwa sababu kila jambo linalotokea idarani kwetu huwa tunajua lilishatabiriwa. Sasa mwaka mmoja uliopita, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aliweza kuzungumzia swala hili kama hivi.
Sasa niwaambie kitu kimoja, CCM. Najua kwa mipango yenu na mikakati yenu, najua kabisa hakuna anayeweza kuwaondoa hapo mlipo. Na hii ni kwa sababu pia hata vyama vya upinzani mmevifanya tu kuwa CCMB. Chadema na ACT na CUF ni CCMB tu kadha wa kadha. Nataka ufahamu kwamba CCM mtaanguka. CCM mtaanguka, hata muue kiasi gani mtaanguka. Nitaje vitu vitatu ambavyo viwahakikishie CCM mtaanguka. Jambo la kwanza, CCM mnatawala kwa damu. CCM mnatawala kwa damu, mtaondoka kwa damu. Kwa sehemu kubwa CCM mnatawala kwa sasa kwa kuua anayeweza kupinga uhovyo wa mambo mnayofanya, au mnawaua. Wa kwanza mtoto wangu, na mimi pia mnanisagia meno usiku na mchana. Nawaambia mtatawala kwa damu, mtakuja kuondolewa kwa damu. Sio watu watawaua nyie, watu watakuwa tayari kufa, watu watakuwa tayari kuuawa, watakuwa tayari kuuawa kwa kiwango chochote. Mimi nawaambia damu nzito kuliko maji, lakini nawahakikishia damu za wenye haki zinazomwagika, zitakazomwagika, zitakuja kufanya watu wawe tayari kwa lolote, na mtaua kiasi fulani cha watu, lakini mtafikiwa na mtaondoshwa kwenye mamlaka mlionayo.
Nafikiri umemsikia vizuri. Sasa huu ni mwaka mmoja uliopita alikuwa akiwaambia CCM kwamba mnatawala kwa damu na mtaondoka kwa damu. Lakini kuna neno kama umelisikia vizuri, anasema kwa mikakati na mipango mliokuwa nayo CCM, ninajua ya kwamba kuondolewa hapo kwenye hiyo nafasi sio rahisi, kwa sababu hata vyama vya upinzani mmevifanya kuwa CCMB tu. Sasa kutoka katika idara ya kijasusi, lengo na nia yetu ni kuepusha madhara kwa watu wengine, kuepusha watu wengine wasiumie, kwa sababu kutoka idarani tunaona zaidi ya wanadamu wengine. Tuna uwezo mkubwa wa kutazama mambo kwa usahihi tofauti na wanadamu wengine wanapotazama. Mkuu wetu alisema kwamba si rahisi kuwatoa CCM hapo walipo, kwa sababu na vyama vingine wamefanya kuwa tu kama CCMB, lakini lengo letu ni kuepusha madhara. Na anaposema kwamba CCM mnatawala kwa damu na mtaondoka kwa damu, haina maana kwamba lazima hayo yatimie, lakini hiyo inakuwa ni onyo au tahadhari ambayo mnatahadharishwa mbele kabla ya mambo hayo kutukia, mkijua kwamba mnatawala kwa damu. Na alisema mwaka mmoja uliopita, lakini mwaka huu tumeona mzee Kibao akiuawa, ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunaona hawa viongozi wengine wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiuawa. Kwa mtu mwenye macho yanayoona vizuri na kutazama vizuri kwa macho yake, anakuwa anajua hawa hawajauawa kwa sababu siku yao kufa ilikuwa imefika, ila kunakuwa na mchezo mchafu wa kisiasa ambao upo hapo katikati.
Na tukiangazia unabii wa mkuu Barikiwa Mwakipesile kusema kwamba mnatawala kwa damu na mtaondoka kwa damu, basi tunakuwa tunaona kwamba kweli mnatawala kwa damu CCM. Basi ikiwa mnatawala kwa damu, mtaondoka kwa damu. Na anasema kwamba sio kwamba watu watainuka kuwaua ninyi, ingawa hilo kwa wanaotazama vizuri inawezekana watu wakawaondoa kwa kuwaua ninyi, ingawa mkuu amesema kwamba watu watakuwa radhi kumwaga damu zao ili wapingane na dhuluma na uonevu huu. Lakini kutoka idarani tunataka tuwashauri, kwanza tuwashauri CCM kwamba si lazima mtawale kwa damu, si lazima muue ndipo mtawale. Hakikisheni tu kila mmoja anapata haki yake. Ikiwa ni swala la uchaguzi, sasa huu umepita ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini bila shaka mmeona mtikisiko huu, mmeona msukosuko huu ambao umekuwa ukiendelea. Hii inajenga imani mbaya sana kwa Watanzania kwenu ninyi CCM. Lakini mngesimama kwa haki, basi mngejua kwamba utu na ubinadamu ni zaidi ya cheo ulicho nacho. Kwa hiyo nawashauri CCM kwamba acheni haki itawale, fanyeni kwa haki ndipo tuendelee kuwa na amani. Lengo letu ni kuhakikisha usalama wa taifa. Lakini jambo la pili, ushauri wa pili ni shauri Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuna watu wenye utu, wachaji wa Mungu wako ndani ya chama ambao wako radhi kumwaga damu zao ili kutetea haki na maslahi ya mtu mwingine. Mfano mtu huyo ni Mdude Nyagali, Mdude wa Chadema. Yuko radhi kuteswa, kuumizwa ili atetee haki ya mtu mwingine. Yuko radhi kununua mateso ya mtu mwingine kwa yeye kumtetea hata adhuriwe. Kwenda polisi, magereza, yeye kwake anasema ni ibada. Sasa wako watu wa namna hiyo, naamini anakuwa na nia njema. Sasa ndani ya chama hicho wako watu wachache. Ningeshauri kwa ninyi wengine, ikiwa mnatamani haki itawale, ni vema mkapigania haki, utu na ubinadamu mkiwa upande wa Mungu. Yaani achaneni na chama, waachini hawa CCM, kwa sababu mkuu alisema wataondoka kwa damu. Basi ziepusheni damu zenu zisimwagike. Isiwe lazima mpaka damu zenu zimwagike, zimwagwe na hao. Isiwe lazima wauawe, kwa sababu mko watu wa muhimu sana wenye fikra pevu ambao mko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wako watu ambao wameuawa, tukiachana na hawa wakina Deus Soka ambao wametekwa hapa karibuni, achana na hawa. Yuko kijana mmoja aliyeitwa Alphonse Mawazo, nafikiri mtakuwa mnakumbuka, na niwe radhi kwa kukumbusha machungu ya comrade wenu, kwa sababu aliuawa kikatili sana, lakini ufahamu wake na akili zake na mawazo alikuwa nayo hakika yamo kaburini hata sasa. Lakini mtu yule tulikuwa naye hata sasa, nafikiri ingekuwa ni lulu ya thamani miongoni mwa lulu nyingi za thamani ambazo zinahitajika ndani ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo napenda nitoe ushauri huu kutoka idara ya kijasusi ya majasusi wa mbinguni kwamba hebu waachieni hawa CCM wachukue hayo madaraka pasipo ninyi kumwaga damu. Hebu tujaribu kupambana kutetea hizo haki tukiwa upande mwingine. Mkuu Barikiwa Mwakipesile amesema
CCM mtaondoka, mtaondoka, mtaondoka. Kwa vyovyote vile Mungu atapanda faraka kati yenu. Wako watakaokula kuwazidi wengine, wengine watakapotaka wapige, wengine watawanyamazisha, kwa sababu CCM mtaendelea kuwa wabaya.
Kwa kuwa kuna watu wamepiga, kuna watu wameona, na hawa watakapokuwa wanapiga hamtawanyamazisha. Watasema na sisi tutatoa furashi, tutatoa ushahidi wa na nyie pale mlipiga na nyie pale. Kwa hiyo
Katika ushirika wa majambazi na wezi, ushirika wa waovu hauna mapatano yanayodumu milele, kwa sababu mwovu kwa mwovu hawezi kuaminiana, kwa sababu unakuwa unajua mwovu mwenzio. Hivyo katika chama wako watu ambao wanakula zaidi, lakini wengine wanakula kidogo. Wale ndio watakuja kuleta migongano, kwa sababu wataona wanaonewa. Ushauri wangu kwenu Chadema, achaneni na hao CCM kwa ajili ya thamani ya fahamu mlizonazo, kwa ajili ya thamani ya utu mlionao. Msiwawe mapema, kwa sababu watu hawa wako radhi kuua, kama ilani yao inayosema chama kwanza, mtu baadaye. Mwe mna hakika watalinda chama kwanza, hata kwa kuwaangamiza. Basi tusiwaangamize watu wa muhimu kiwepesi tu hapa mapema. Hebu tulieni kwanza, waacheni hizo nafasi, kwa sababu hata mkigombea, hata mkashinda, watatangaza matokeo tofauti na ya ushindi ulivyo. Nimemwona mgombea mmoja akilalamika vurugu nyingi sana, ushindi kapata yeye, lakini ametangazwa mtu mwingine. Sasa hivi serikali za mitaa, muwe mna hakika uchaguzi mkuu yatayofanyika ni hayo hayo. Hebu tulieni, waachieni wa CCM, waachieni tu waende, kwa sababu mafarakano yataingia kati ya wao kwa wao, wataanza kumizana. Ni vema tuungane kama taifa, tuangalie, tupiganie utu na ubinadamu katika upande wa Mungu, sio upande wa kisiasa. Na Mungu akiwa upande wetu, hakika hakuna aliye juu yetu. Huu ni ushauri wangu kwenu kutokana na taarifa hii ambayo imenihuzunisha, na lengo langu ni kuepusha, na lengo letu ni kuepusha madhara yasitokee, ikiwa inawezekana kuyaepusha madhara hayo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani asemaye, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu sana kuja. Mara natha.